Good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. We're doing a follow-up on the case of Judith Kemunto Mokaya ambaye ako Lebanon. If you are watching me, let me know where you are watching me from. I want to give you the update. Nimeweza kupata namba ya bosi wake wa Lebanon, ule mwenye alikuwa amemwekea hiyo kemikali yenye ilimchoma mwili, na kuna huyu jamaa anaitwa Jared Momanyi agent, lakini anafanya kazi tu kwa cyber, lakini anapelekanga wasichana Lebanon, wanashirikiana na huyu msichana anaitwa Delphine Obegi. Nimepeana namba ya Delphine Obegi hapo na ya Jared Momanyi. Hao sasa ndio walipeleka huyo msichana Lebanon, kumbe huko wanapeleka, kumbe hata hakuna ofisi Lebanon, wamempeleka direct. So vile walimpeleka direct, ndio hiyo bosi wake alienda akamwekea hiyo chemical ikamchoma mikono, mguu, umeona vile imeoza, mwili imeoza. In case you didn't get that time, uangalie huyo msichana vile alikuwa amechomeka mwili na mikono, miguu, unaweza follow hiyo link kwanza uone. So tulifuatana na hao watu wakaanza kusema there is nothing wanaweza fanyiwa. Walisema hakuna kitu watafanyiwa. Delphine Obegi anasema hakuna mtu anamshtua na huyo msichana anaweza kosa kurudi nyumbani. So vile amesema hivyo, tumetafuta mpaka huyo boss wake wa Lebanon, huyo mama wamemkazia and they are threatening her life, wamemnyang'anya simu wakamrusha nje. So far saa hizi tangu saa 7 sijaweza kumpata, lakini walikuwa wanamleta juu. So huyo dem saa hizi hatujui ako wapi. Walikuwa wanatumia jina la Golden Horizon Agencies. Watu wa Golden Horizon Agencies walitutafuta wakasema Jared na Delphine Obegi wamekuwa wakitumia hiyo ofisi, jina ya hiyo ofisi kupeleka wasichana against the law, lakini wameshtakiwa na they have to make sure huyo msichana amerudi nyumbani. Lakini sasa the fun thing, vile hao walimtetesha, huyo Mwarabu amemtetesha, hatuwezi jua saizi yako wapi. Ndio tunang'ang'ana kufuata tuone where she is. By the way guys, nataka mpige hiyo namba ya Lebanon, tuma hata message WhatsApp ya huyo madam, inaanza na positive 961 7696 4321. Nimeiweka hapo by the way. Alafu kuna huyu anaitwa Delphine na Jared. Watu wanafaa wajichunge sana na hao watu wanafanya biashara yenye haieleweki. So huwezi peleka mtu Lebanon direct kwa boss, hakuna ofisi Lebanon. So huyo msichana huyo Mwarabu amemchoma choma, muliona alimwekea chemical ikamchoma mguu na mikono, na saa hizi alisema atamfukuza, but sasa vile alianza kumthreaten kutoka saa 7 hatujampata, ndio tunang'ang'ana. So nimekuja hapa hivi kama emergency Mwarabu. Ikiwa unaelewa Kiarabu, ongea na huyo Mwarabu apeane huyo msichana. Hatuwezi jua what next now, kwa sababu hakuna vile unaweza fika kwa ofisi urudishwe kwa nyumba alafu mtu aende akuwekee chemical ikuchome mwili. Saa hizi vile ameona hiyo maneno imeenda, amemwonyesha. So guys, please share this video tuone kama tunaweza saidia huyu msichana. Nancy anasema keep up the good work. Mira anasema great job. Aisha Rema anasema tunamuombea Mungu ampiganie dada yetu kwa mtihani yote kabisa. Regina Okumu na kuona na kuona. So nataka watu wa share hii namba, hiyo namba ya huyo bosi wake kwanza apigiwe kabisa. Kama unajua Kiarabu mwambie apatiane, arelease hiyo msichana amrudishe penye alimtoa. Kama alimtoa kwa airport amrudishe huko. Juu hatuwezi taka kuona msista yetu akiangaishwa in a foreign land na hakuna mtu anashughulika. So huyo msichana anaitwa Delphine Obegi anasema hawezi kumsaidia na hakuna kitu itafanyika. Juu anajua vitu zenye anafanya ni za magendo. So wametumia hiyo ofisi ya Golden Horizon Agencies Limited, lakini sio ofisi yao, huwa wanatumia rubber stamp yao kupeleka wasichana nje. So hiyo ofisi ikasema itashughulikia huyo msichana Judith, lakini sasa imefika ule bosi wake vile ametumiwa hiyo clip ndio walianza kumtetesha. So saa hizi so far hatujui huyo msichana ako wapi, ameenda offline. Alafu huyu Delphine Obegi, huyo madam anaitwa Delphine Obegi anamwambia ati apologize ati kwa sababu ya kuweka hiyo maneno kwa mtandao. Ati apologize, alianza kumwambia hiyo Friday vile niliweka hiyo maneno ati amapologize, and she has been calling Delphine Obegi anawa blue tick.
Akaamua kuwalenga akawa block. So the moment aliona hiyo story imeingia kwa mtandao, akaanza kutumia namba ya huyo msichana kwa wasichana wenye wanafanya kazi Lebanon, wenye walikuwa kwa group yake, waanze kumthreaten na kumwambia ati mbona anamharibia kazi. Anaharibiwa kazi na anakataa kusaidia huyo msichana kwa nini?